They even make a lot of noise saa 6 ya usiku ya January 1st. Kelele mingi hadi wanakunywa. I was still worried about the kingdom. Bado hatujahubiri. Saa 6 ya usiku na day inaanza lini?
Sunset.
Yeah. They were making noise on Sabbath and they are Adventists making noise on Sabbath instead of sleeping. Ati tumevuka mwaka. Saa 6 ya usiku. And a day begins sunset. Na ni Wakisii na bado wako na hiyo tabia. Na wajua kabisa. Hadi nikiwa home niko boda yao wanapiga kelele usiku. Can I surprise you in the book of Luke 1:26 that the conception of Jesus Christ took place in the seventh month, in the sixth month? During that time, mtoto ambaye alikuwa anaitwa John, mtoto wa Zechariah, alikuwa how many months old in the womb? Read the Bible, Luke 1:26. Bible is plain. You don't have to talk about this.
It says, now in the sixth month, the angel Gabriel was sent by God to a certain virgin.
It says, to tell Mary, Bana, you have to conceive. You have to conceive in the sixth what? Sixth month. Sixth month. Do you know, mtu atakuja kusema kwamba unajua Yesu Kristo sababu alikuwa Mungu. Yeye anaweza chukua hata 3 months. Na anazaliwa tu. What about John ambaye alizaliwa na Holy Spirit? Do you know John was born with Holy Spirit already?
Yeah.
John, huyu John ambao unamuita John the Baptist was born with Holy Spirit. Hey, that was terrific. Teremka chini usikie. Immediately after 3 months John was given birth. Si Mary akaenda akamtembelea Elizabeth. After 3 months immediately, sababu mtoto already alikuwa 6 months. After 3 months mtoto alizaliwa. Inamaanisha kwamba hata katika enzi zile ilifaa mtu achukue how many months akibeba pregnancy?
Nine.
9 months. Yes, it is here. You know, me I don't want to use this. Nataka kuweka kila kitu wazi kwa kutumia Biblia. Mtu anasema kwamba mbona hujanionyesha hiyo 3 months? Ona. Sikiza. 56. And Mary abode with her about 3 months and returned unto her house. Now Elizabeth's full time came that she should be delivered, and she delivered. Mary akaenda akakaa na Elizabeth, ilikuwa imetimia 6 months. Akakaa na yeye 3 months. Immediately 3 months iliisha, nani akazaa? Elizabeth akafanya nini? Akazaa. Mtoto anafaa kukaa in the womb for how many months?
Nine.
Na ndiposa Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akaja akachukua sura ya kibinadamu, akawa ni binadamu, akazaliwa na binadamu, akachukua 9 months in the womb. Now let me ask you a simple question. Kutoka mwezi wa sita hadi 9 months itaanguka which month?
March.
April.
Oh, almost April.
Huh? Where?
March, April.
The end of March.
March. Ati to celebrate the birth of Jesus. Kwani huyu Jesus alichukua 3 months na akazaliwa. At 3 months the nurses, you know, that is when hivi vitu vingine vinaanza kudevelop kidogo kidogo, the organs, right?
Yes.
Yeah, mtoto bado ni mchanga. Akifika 6 months ndio sasa organs zake zinaanza kuwa zote. Yes, that's what happens. So you want to tell me that Yesu Kristo alizaliwa bila pua? Yeah, huyo ni ujinga. Yeah, that's such a thing cannot happen. In fact, on 25th of December, the Bible is plain about it in the book of Jeremiah 52:31, 30 and 31. What happened exactly when Evil Merodach was being released from the prison?
Alikuwa anatolewa.
Na sisi tunakaa hapo tunahubiri. We are going to see who brought this kind of deceptions. Na who also told the people to celebrate first year saa 6 ya usiku. Hati saa 6 ya usiku. Nge, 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 nge. Hey, you know, it is terrifying. Huh? That's very funny. Let's continue. Now it says that he had a dream, and after having the dream, alipokuwa analala, alipoamka, ile ndoto ilifanya nini? Ilimtoka. Akasahau ndoto, lakini kile ambacho haikumtoka ni kwamba alikumbuka niliota. Na hiyo ndoto ilikuwa ya ajabu sana. Akaita the wise men, the astrologers, the Chaldeans, the witches to come and explain and interpret for him the dream. And definitely the people said, by the way, on earth there is no man who can.